Hii ni PM Sports Updates ya PMTV. Langu jina ni Petro Mzigu, nikiwa hapa kukuhabarisha yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kutokea ulimwenguni kote. Lakini hivi sasa tunaelekea kule mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam, ambako unaambiwa huko Simba mambo yameanza mara baada ya mabosi wa klabu hiyo kupiga hesabu nzito na kuamua kumwachia msala kocha msaidizi Selemani Matola kukiongoza kikosi hicho katika mazoezi ya timu hiyo hadi pale kocha mkuu Abdelhak Benchikha atakaporudi kuendelea na programu za maandalizi ya michuano ijayo. Wachezaji wa Simba walipewa mapumziko mafupi hadi jana jioni waliporejea warejee kambini kuendelea na mazoezi, huku kocha mkuu Abdelhak Benchikha akitarajiwa kuwasili nchini muda wowote kuanzia leo baada ya kwenda kwao Algeria kwenye mapumziko mafupi. Simba ilipewa mapumziko hayo ya wiki mbili ikiwa ni muda mfupi tu mara baada ya kukubali kichapo cha kufungwa bao 1-0 dhidi ya Mlandege katika fainali ya Kombe la Mapinduzi iliyopigwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar Januari 13 ya mwaka huu. Inaelezwa kuwa Selemani Matola atasimamia mazoezi ya kikosi hicho kwa kufuata programu zote za kocha mkuu Abdelhak Benchikha alizoziacha hadi hapo atakapowasili muda wowote kuanzia leo. Wakiwa kambini, Selemani Matola alianza na utambulisho na wachezaji kusalimia hapo jana, kisha mazoezi ya taratibu na kukimbia kwanza hizi siku chache, lengo ikiwa ni kuweka miili yao sawa mara baada ya baadhi yao kutokuwa na michezo ya kiushindani kwa wiki hizo mbili, lakini baada ya hapo watahamia gym na kisha kwingineko. Licha ya Matola kupewa nafasi hiyo, ila atasimamia pia timu ya vijana ya Simba, kwani kocha wa kikosi hicho Mohamed Mulishona almaarufu kama Javi anayefundisha amepewa majukumu ya kusimamia timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania. Simba inaingia kambini ikiwa na mzuka mpya mara baada ya maingizo ya wachezaji 6 wapya waliosajiliwa katika dirisha dogo la usajili lililofungwa Januari 16 mwaka huu ili kuongeza nguvu kufuatia kutokuwa na msimu mzuri tofauti na mahasimu wao Yanga. Nyota wapya katika kikosi hicho ni Edwin Balua aliyetokea Tanzania Prisons, Saleh Karabaka aliyetokea JKU ya visiwani Zanzibar, Ladack Chasambi aliyetokea Mtibwa Sugar, Freddy Michael Kublana aliyetokea Green Eagles ya Zambia, lakini vile vile Babacar Sarr aliyeachana na US Monastir ya Tunisia na Pa Omar Jobe yeye ametokea FC Zhenis ya Kazakhstan. Simba ina viporo vya mechi 4 za ligi kuu bara, Azam Sports Federation Cup dhidi ya Tembo, na pia ina michezo miwili ya kumaliza makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast ambao mpaka hivi sasa ndio wanaongoza msimamo wa kundi B. Usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili usipitwe na taarifa mbalimbali kutoka PMTV.